Mwenda wazimu. Unajua anatusi watu, mtu ni mjinga excess.
Gachagua amekashifu sana serikali kwa matamshi yake jana, mambo na shule ameanza kuleta na kuingiza siasa.
Wanyama, ukiniuliza maneno ya Gachagua ni kama kulamba matamshi, matapiko. Unajua ule mtu ni mtu mjinga na imefika tumuite mjinga. Hatuna heshima naye pia sasa kuanzia sasa, kwa sababu kila siku anapoongea anaongea mambo hayana maana yoyote. Sasa ukisikia mtu amerudi mpaka sasa anasema ati shule kama hii yangu ya Lemok, ati hii shule sasa itakuwa hii kijiji. Mtoto asitoke Tuyo ama mtoto asitoke Kapseret Center ama mtoto asitoke Langas. Hiyo ni ujinga ya hali ya juu. Na nafikiri Gachagua ni mgonjwa na tusiongee juu yake tena. I think he's sick. Ule anafaa kupelekwa hospitali. Na tunataka tuombe Pastor Dorcas kwa heshima kubwa na kwa kumjali, kwa sababu mimi sasa nimefika mahali sasa tuanze kujali Gachagua. Tumjali kama Wakenya. Ampeleke hospitali mzuri, apimwe. Na ule mtu akifika kwa hospitali akipimwa, hawezi akatoka kwa hiyo hospitali. Ataambiwa wewe ni customer wa hapa, kwa sababu that guy is sick. Yeah. So mambo ya Gachagua ni mambo ni kama kuongea ni kuturudisha nyuma. Tuongee mambo ya maendeleo, tuongee mambo ya ujenzi, tuongee mambo ya chama soba kama UDA na watu wengine na watu wako na ideas. Kwa sababu sasa unaona Gachagua amefika pale sasa amesema hii mashule. Niambia Gachagua, wacha kudrag watu wa Mount Kenya kwa ujinga yako. Anajaribu kuweka watu wa Mount Kenya kwa matope. Wewe ingia kwa matope yako mwenyewe, wacha kuingisha wananchi, wacha kuingisha watoto wadogo, wacha kuingisha mashule. Tulimane na mimi na wengine. Na unajua unaona Gachagua anaongea na shida ya Gachagua kubwa, I think ni experience. Mtu kuwa mjumbe mwaka 5, alafu akakuwa deputy president, power ikamuingia kwa kichwa mbaya ikatoboka, mbaya ikatoboa ubongo. Na ndio unaona ndio ule sasa hapo nyumbani sio mzee wa mitaa, sio chairman wa DIP, sio sub chief, ni mtu tu anaropoka pale. Na vile nilisema jana, ungeona pia ukimchunguza vizuri, hata ukiona macho yake, labda kama anafuta bangi usiku sijui, lakini ukiona macho imefura, uso imefura kwa sababu ya pressure, ni vizuri aangaliwe na watoto wake na mama Dorcas apelekwe hospitali, kwa sababu yule mtu sio normal. Na usiai niulize maswali ya Gachagua siku nyingine, ni mtu mjinga.
Lakini tuliona ameweka helmet, tumeona ameweka military, watu wake ndio wanagonga magari, anasema ni serikali.
Ni mwenda wazimu. Unajua anatusi watu. Unajua you cannot provoke people and then unataka tu kutembea na unataka kujifanya sasa ati kila kitu ni serikali. Yeye anasumbua kila mahali. Nilikuwa naona jana anatusi Waiguru, ile siku nyingine alikuwa anatusi Cecily, ile siku nyingine alikuwa anatusi. Sasa unajua mimi sijaona mwanaume anatusi wanawake. Huyo mtu ni mjinga excess. Yeah. Mtu mjinga excess. Kuna swali lingine?
No. Senator.
Rigathi Gachagua is going to surprise so many people. Wajua tulikuwa tumjui Rigathi alipokuwa MP, tulikuwa tumjui sana. Mpaka wakati wa election ilipofika akachaguliwa running mate. Tukaona hii ni maembe tu, hii ni avocado, hakuna kitu inaweza fanya. Until he surprised people walipofika kwa debate yeye na Martha Karua. Huyu na akadeliver votes against a sitting president Uhuru Kenyatta. Nashangaa ni kwa nini watu bado wanadharau huyu jamaa. Kama kuna mtu yuko tayari for one term na kubadilisha nchi ni Rigathi Gachagua. Look at his outfit. Ako tayari, aliwaambia yeye ni Mau Mau. He said it. Huyu acheki. Na anaenda kusurprise so many. Mimi naambia watu, one term is real. One term. Mnakumbuka wakati Moi anapeana power kwa Kibaki, Wakale walilia. Wakale, start preparing yourselves psychologically, kwa sababu one term is real. Na mtu mwenye anaenda kufanya mlie ni Rigathi Gachagua na Wakenya. Kama kuna mistake sahi president Ndani yake anajua alifanya ni kutoa huyu jamaa kwa serikali. Afadhali angebaki tu hapo akitumwa hapa na pale.
Gachagua was right. Kila mtu asomee kwao. Ai, unajua mara ya kwanza alikuwa amenikasirisha, lakini saa hii hasira imepungua and the truthful man is telling the truth. Northeastern people, it is a high time mukae chini na mchague good leaders. Hao mko nayo saa hii wote ni wezi. From the head to the bottom. Wote ni wezi. From the governor to the MCA. All of them wanawaibia. How come Kiharu Member of Parliament, Kiharu Constituency Member of Parliament, Ndindi Nyoro, is doing all that with the CDF money, and there is no single MP from Northeastern who is even doing 25% of what Ndindi Nyoro is doing? We cannot blame Gachagua all the time. Yes, he has an agenda against us. That is true. But what he is saying is also true. Kila mtu atumie ile pesa anapewa na serikali kujenga kwao, kutengeneza good educational infrastructure kwao. Pesa mnapewa the same, almost the same. Na population yenu ya Northeastern iko chini. What excuse do you have? I can't defend you guys more than this. Gachagua was right and my apologies to him. Pole sana, Mr. Truthful Man. Nimekukosea.
And I want to say nobody will intimidate Rigathi Gachagua from speaking for people who elected him and who trust him and who depend on him to speak for them. And anytime I speak for the people of this region, I am called a tribalist. Yet when leaders speak on behalf of the people of Western Kenya, nobody calls them tribalists. I have seen the people of Northeastern Kenya. Anytime one of their person is touched, the whole community is up in arms. Nobody calls them tribal. Yet when I speak for 150,000 rice farmers in Mwea, I'm called tribal. I want to say that I will not be cowed, I will not be intimidated. Anybody can call me whatever you want to call me. I must continue to speak for the people. And as you know, the slogan of my party is listening to the ground. I only speak for the people because they tell me to speak for them. This placement of grade 10 kids is a serious crisis, not just in this area. You know, people have called me from all over the country, thanking me for raising these issues. And I want to invite a national conversation around the issue of the quota system. Is it necessary anymore after devolution for 13 years, after money has been allocated for equalization fund, after every constituency is given the same amount of money for CDF? Do we still need the quota system? Is it not time that we said all national schools are available to all the children of Kenya on merit? We shouldn't have two standards, one for some areas and another standard for some other areas. Yet those areas that are being given low standards have received billions of Kenya shillings to upgrade institutions. So I want to tell the leaders from northeastern Kenya, please leave Eastleigh and South C and go to northern Kenya and develop institutions. You have serious money. All this money, what are you doing with this money? I've been to Garissa, I've been to Wajir, I've been to Mandera, I've been to Marsabit. I don't see schools. I don't see any institutions. Yet, from the books, you have received billions of Kenya shillings. If the people of Wajir, the county government, decided out of the 99 billion they have received, put aside only 9 billion, at 3 billion per school, they would put up three great institutions in Wajir of the highest standard possible. Yet they have received 99 billion, there is nothing to show for it. So let the leaders from that area not cry about being profiled. They are not working. They have not spent their resources prudently. They should use the money that have been allocated to them to put up institutions like the rest of the country. And they should not intimidate the rest of us when we say That those institutions developed by our ancestors, by communities, should also benefit the children from those communities alongside other children from the people of Kenya. Thank you very much.
Have any questions?